Tumeshajenga madarasa ya kutosha, tumejenga mashule ya kutosha. Ukiangalia historia tulikotoka na tulipo sasa hivi, tunaona ni maendeleo makubwa sana. Hebu tumpigie makofi. Kilichobakia ni kwetu sisi wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha 6, kwa sababu uboreshaji huku chini umeshafanyika vizuri, maslahi ya walimu yameboreshwa vizuri, makazi ya walimu yanaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo uwezeshaji mkubwa umeshafanyika. Anachohitaji ni matokeo. Kwa sisi kama viongozi lazima tuanze kufanya tathmini tulipo, tulipotoka na wapi tunakwenda. Nitumie nafasi hii kushukuru sana Mzee Gachuma pamoja na Chifu Zakaria, lakini na wenyeviti wangu wa halmashauri, waheshimiwa wabunge wote. Nilipopata wazo hili tukiwa tumekaa na Mzee Gachuma na Chifu Zakaria, nilishirikisha wabunge wangu, nilishirikisha wenyeviti wa halmashauri, madiwani, lakini na wadau mbalimbali wa maendeleo kwenye wilaya yetu. Nini tukifanya? Lakini tukatambua shule tunazo zina uongozi, nikashirikisha pamoja na wakurugenzi wetu wa halmashauri, nini tukifanya tuweze kuongeza ufaulu. Target yetu ni kuwa na division 1 na 2. Bas, division 1 na 2 tutafikaje hapo? Na ndio maana tumeitana hapa kama wadau maalum sana. Mimi wazee wangu nyinyi niwashukuru sana na Mzee Gachuma na Chifu, kwa sababu nilipowaletea hili wazo mkasema ni lazima tufanye. Mheshimiwa Gachuma, naelewa ratiba yako ilikuwa ngumu na leo itakiwa Morogoro, lakini kwa umuhimu wa jambo hili kwenye wilaya yako ulivunja safari ya Morogoro na kilikuwa kikao muhimu sana, ukasema utabaki uweze kushiriki kwenye kikao hiki. Hebu tumpigie makofi. Lakini walimu, nataka niwaambie hiki kikao ni cha kiutendaji, japokuwa leo ni sikukuu. Ilikuwa niwaite kwenye halmashauri moja wote niwakusanye. Hii timu hapa mbele ikasema hapana, kwa nini tusitoke sehemu tofauti? Tukaongea na walimu wetu, tukala nao chakula, tukafurahi nao, na ndio maana mnaona tuko hapa. Mimi naomba tuwapigie makofi sana. Mzee Gachuma, hujatuchaji hata shilingi kuja kukaa kwenye ukumbi huu. Na sisi tunatambua hapa ni biashara, lakini kwa umuhimu uliouona wa elimu ukasema hapana, tutakaa hapa, walimu watasurvey mazingira yetu haya waweze kuenjoy, tuweze kujadili kwa kina ni namna gani tutoke hapa tulipo, tufute division 0, tufute 4, tufute 3, tubaki na 1 na 2. Huo ndio mkakati wetu, kuondoa 0, kuondoa division 4, kuondoa division 3, tubaki na 1 na 2. Inawezekana? Inawezekana? Inawezekana. Na sisi tukasema wanaosukuma ili gurudumu ni wakuu wetu wa shule ambao wanasimamia shule zetu, lakini na walimu wa taaluma. Basi tukae tuone mawazo yao, tuweze kujadili kwa pamoja hata zile changamoto ambazo zimekuwa zikiturudisha nyuma. Tarime hii imeshafanya maendeleo makubwa sana, na mimi naomba mjipigie makofi sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Nimekuwa nikifanya ziara kwenye shule zenu, nimeona tunao watoto wengi sana kwenye shule zetu, lakini licha ya wingi wa watoto mmekuwa mkifanya kazi mpaka muda wa ziada, na ndio maana tukasema hapana, lazima tuwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya walimu. Hongereni sana. Maisha ya watoto wetu na maisha ya wazazi wao yako mikononi mwenu. Kitaka kumua mwanadamu yote mnyime elimu, au uongo walimu wangu? Lakini tunaona kwamba serikali ni namna gani tufikie kwenye malengo kusudiwa ya division 1 na 2. Muda wetu na nafasi yetu kwenye mashindano ambayo tutaadhimia hapa, tutatoa zawadi kwa shule ambazo zitafikia malengo ya kufuta 0, kufuta division 4 waliowezesha. Huo ni mkakati ambao tumeshaiwekea. Pigeni makofi. Shule ambazo zitafaulisha kwa kiwango cha division 1 na 2 tutatoa zawadi. Shule ambazo zitatoa division 1 kwa wingi kwa kutafuta asilimia tutatoa zawadi, na wale walimu waliowezesha tutawaandalia zawadi. Kwa hiyo tutatoa zawadi kwenye shule, tutatoa zawadi kwa walimu waliowezesha. Kwa hiyo kazi kwenu walimu kuweza kuzinyakua hizo zawadi. Wabunge wangu wote watatu, Mwita Mwikwabe Waitara, Mheshimiwa Esther Matiko, lakini na Mheshimiwa Gati Chomete. Waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri wako mbele hapo, tumeshakubaliana, lakini kwa msaada mkubwa wa wazee wetu hawa kina Mzee Gachuma na Mzee Zakaria hapa, tumeshakaa tumeshakubaliana. Ndio maana tumewaita hapa tuwape kwanza nini kiko mbele yetu. Ninyi mwende mkatengeneze mazingira ya kupata division 1 na 2, lakini na zile shule ambazo kwa asilimia zitakuwa na division 1 nyingi kuliko zingine, na wenyewe tutawapa zawadi nzuri, zawadi nono. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yote yatawezekana tukiwa na mikakati, na mikakati yote mnayo ninyi walimu kwenye shule zenu pamoja na staff nzima ambazo mnazo. Ndio maana tumeita hapa wakuu wa shule na walimu wa taaluma. Basi baada ya kusema hayo, tutahitaji tupate hapa taarifa ya maendeleo ya kielimu kutoka kwa maafisa elimu. Baada ya kupata taarifa, tutahitaji tuone michango yenu ninyi walimu, wakuu wa shule na walimu wa taaluma, pale ambapo mnahisi nini tukifanye kuweza kufikia kwenye ufaulu ambao tumeukusudia. Mtatupa mawazo, mtatupa na changamoto ambazo mnapitia, ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo kusudiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.